Hello, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Ni mkufunzi wako kwenye madarasa haya ya kuweka malengo yanayofikika. Ninaitwa Pastor James Kalekwa na ninakukaribisha leo kwenye kipindi kizuri sana. Somo letu la pili linaitwa Mtiririko wa Kusudi. Na kwenye somo hili ninataka kuunganisha mambo mawili. Ninataka kuunganisha zoezi la kuweka malengo na kusudi na maono, kwa sababu moja ya changamoto ambayo utaiona inatokeza kwa watu wengi sana, wamewaza kuweka malengo na hayo malengo ni kama yametengwa mbali, yamekuwa detached na swala zima la kusudi na maono. Na hata utagundua watu wengine baada ya kujifunza kwenda kwenye semina za namna gani unaweza ukawa na matokeo, unaweza ukawa na tija, wamekuja na utaratibu wa kutengeneza to do list. Wanaweza kutengeneza orodha ya vitu ambavyo wanataka kukamilisha kwa siku hiyo, au orodha ya vitu ambavyo wanataka kukamilisha kwa wiki hiyo. Na nimewahi kujaribu njia hiyo. Unaweza ukatengeneza orodha hiyo na ukaifanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini kwa kadiri ambavyo unaendelea kufanya, baadaye unagundua utachoka, kwa sababu msukumo nyuma yake ni kukamilisha tu hizo shughuli, hizo tasks, lakini sio kukamilisha kusudi. Na hivyo kwenye somo hili nimekusudia nikusaidie namna gani unaweza ukaleta malengo na orodha ya vitu ambavyo unataka kuvifanya vitokane, vishawishiwe, visukumwe na kusudi. Na hicho ndicho ambacho tutaenda kuangalia kwenye somo hili la pili. Ninaamini utaambatana na mimi. Kama ambavyo tulianza wakati tunafanya somo la kwanza, nilitambulisha andiko kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Biblia inasema pasipo maono au pasipo kufumbuliwa mambo au pasipo maono ya kinabii watu huacha kujizuia. Sasa mwaka 2025 nilifanya utafiti wa jumla ya watu 50 ndani ya Biblia na nje ya Biblia ambao maisha yao yamekuwa yakinishangaza. Ni kama maisha yao ni kama vile sio kweli. Maisha yao ni almost unimaginable kwa sababu ya matokeo waliolazimisha, kwa sababu ya tija walioleta, kwa sababu ya mahali walikofika. Wengine ni wanapigwa, wengine wanapitia dhoruba, wanapitia magumu, lakini wanatokeza ng'ambo ya pili. Ni nini kiliwasababisha waendelee? Ni nini kiliwasababisha watende tena na tena? Utagundua kilichowasukuma sio orodha ya vitu ambavyo walitaka kufanya, sio jumla ya vitu walivyotaka kuaccomplish kwenye muda huo. Kilichowasababisha waamuru hayo matokeo ni hali ya kusudi ndani yao, sense of purpose. Na ndio kitu ambacho ninataka tuone siku ya leo. Ukiangalia hao watu 50 ambao nimewatafiti, nikagundua hawa watu walikuwa hawaanzi na orodha ya vitu, walikuwa wanaanza na kusudi. Chochote walichokifanya kilikuwa inspired, kilisukumwa na kusudi. Na ndio maana unaona wanatenda wanavyotenda, wanaongea wanavyoongea, wanafanya maamuzi wanaofanya kutokea kwenye kusudi. Na hivyo basi, kama utaweka malengo, malengo yanapaswa kuwa yamevuviwa na hali ya kusudi. Yanapaswa kusukumwa kutokea kwenye uelewa, kwenye ufahamu ndani yako kuhusiana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana kwako ni mafundisho mapya kabisa yanahusiana na kusudi, lakini ninataka kufundisha kutokea kwenye assumption ya kwamba wengi mtakuwa mmekutana na mafundisho ya namna hii yanayozungumzia swala la kusudi. Labda niseme kuna andiko moja ambalo ni vizuri ukalifahamu. Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Mithali 19:21, Biblia inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mwanadamu. Au kwenye tafsiri zingine inasema mna mipango mingi au mna mbinu nyingi kwenye moyo wa mwanadamu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalotimia. Kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa kwenye moyo wako.